Tupo kwenye kipindi chetu kinachotukumbusha hasa masuala mazima ya kuweza kuboresha afya. Tunataka tuzungumzie matatizo ya kisukari. Tunazungumzia matatizo ya kisukari. Tumeona leo tupeane huo ukumbusho kwa sababu kuna watu wanasumbuliwa na tatizo la kisukari, na matatizo ya kisukari yameleta athari kubwa sana kwa watu wengi ambao wamepata na changamoto hizo. Tatizo la kisukari, kisukari kiko cha aina mbili. Wanazungumzia kile cha aina ya kwanza ambapo kile cha aina ya kwanza kinasababishwa na kurithi, yani kutoka kwenye familia, na kisukari cha aina ya pili ni tabia ya maisha. Sasa kurithi manake kama mzee ana tatizo la kisukari ama mama ana tatizo la kisukari. Sasa inategemea kwamba mzee amepata tatizo la kisukari na mtoto amezaliwa kipindi hicho ambacho mzee ana kisukari, ama amezaliwa mama ana kisukari na mtoto amezaliwa kipindi hicho ambapo mama ana kisukari. Sasa kuna uwezekano mkubwa wa kurithi hilo tatizo la kisukari kwa sababu mtoto atazaliwa na upungufu wa homoni aina ya insulin. Sasa kuna watu wengine wanaingia kwenye tatizo la kisukari, ni tabia tu ya maisha kwamba wanakula bila mpangilio, hawataki kufanya mazoezi. Mwisho wa siku kongosho inafilisika. Kwa sababu kazi kubwa ya kongosho ni kutema insulin. Sasa inafilisika vipi? Kwa sababu insulin ambayo inayotoka inafanya kazi nyingi, inaunguza mafuta, inakuja kuunguza sukari isiyohitajika. Sasa kwa sababu tunaishi kwenye mtindo huo bila kuwa na uangalifu, mwisho wa siku ile kongosho inafilisika, inashindwa kutema insulin na mwili unashindwa kutumia sukari yake iliyoko mwilini. Mwisho wa siku mtu anaingia kwenye tatizo la kisukari. Sasa unapoingia kwenye tatizo la kisukari kuna athari nyingi unakutana nazo. Kuna wengine wanavimba miguu, kuna wengine wanapopata vidonda inakuwa viponi, kuna wengine kwa mfano kina baba wanakosa nguvu za kiume na kina mama pia wanakosa. Sasa unaingia kwenye changamoto mbalimbali kwa sababu mwili unaposhindwa kutumia sukari iliyoko mwilini, mwili unashuka uwezo wake wa kuweza kujilinda. Kwa hiyo kuna uwezekano mkubwa wa kuingia kwenye magonjwa mbalimbali. Sasa tunataka tutumie baadhi ya mimea yetu iwe msaada wa kuweza kuondoa hiyo changamoto. Tunaondoaje hiyo changamoto? Kwa sababu tulizungumza pale mwanzo kwamba kongosho inapofilisika manake inashindwa kutema insulin. Sasa tunachokifanya, kuna mimea ambayo inaenda kufanya kazi kubwa kwenda kuitibu ile kongosho, na tunapoitibu kongosho yenyewe ina uwezo wa kuweza kutema insulin, na hiyo insulin ndio itafanya kazi ya kuweza kupunguza sukari isiyohitajika na kuiacha sukari inayohitajika, kwa sababu sukari inayohitajika ndio inayotengeneza nishati kwenye mwili. Sasa tunataka tuizungumzie mimea gani? Tunataka tuzungumzie ambat soda ambayo wanaita black seed, unga wake, na vile vile tunahitaji tupate ubani mweupe. Tunafanyaje? Tukipata ule unga wa ambat soda, tunachota na ile ubani mweupe tunaweza tukausaga ukapata ule unga wake, ama tunaweza tukachukua vijiko viwili vikubwa tukachanganya kwenye kijiko kimoja cha ambat soda, tunachemsha, na baada hapo unakunywa kikombe kimoja asubuhi, mchana na jioni, ama unakunywa asubuhi na jioni. Zoezi hili inatakiwa udumu nalo kwa muda mrefu kidogo, kwa sababu wale ambao wenye changamoto hii ya tatizo la kisukari itawasaidia kwenda kuilipea ile kongosho na hatima yake irudi kwenye hali ya kawaida. Na hii mchanganyiko ni vizuri hata wewe ambaye unahisi kabisa kwamba haufanyi mazoezi, hauwezi kujimaintain kwenye swala zima la kula, basi unaweza ukawa unapata kila siku kikombe kimoja, iwe ndio desturi yako, ili kuweza kuilinda ile kongosho isije ikaingia kwenye changamoto. Na hakika utakuwa umenielewa vizuri. Na kama una changamoto wewe ambaye inawezekana umeshaingia kwenye hii athari ya tatizo la kisukari na unaathirika namna moja au nyingine, basi unaweza tukawasiliana na namba yangu ya simu. Unaanza na alama ya kujumlisha 255 745 900 600, na hakika tutaweza kusaidiana na tunaweza tukaondoa hilo changamoto ambayo inawezekana imekuwa ni kero kwako. Basi nikutakie siku njema. Mimi katika tiba ni mtaalamu Mandai, napatikana Ukonga Mongo la Ndege, na wengine ambao wanaangalia kwenye zile channel za YouTube, basi nakusihi sana usisahau kusubscribe, kulike na kucomment, ili mradi uweze kupata vipindi vingi ambavyo tumeviandaa kwa ajili yako. Bye bye.